Swahili tukishapata utatujua tu.
Kwa nini?
Wanasemaga maskini akipata.
Hiyo malizia mwenyewe.
Mtu akanambia mwana anazindua studio huko ashapiga mavumba yake. Kamwambia kuna mtu huko nyuma, akanambia hapana, na pia amepiga mavumba mchizi mwenyewe kasimama.
Kuna mtu pia ambaye amenisupport. Madam yuko hapa.
Tuambie hadi sasa hivi imepotea kama kiasi gani ndani ya studio ambayo tunaona.
Madam, ni hela nyingi imepotea. Hela nyingi sana imepotea.
Tunamuuliza madam kwa tuko na producer mwenyewe.
Unaweza kusema mimi nikaanza kuongea hapa kaona kama nadanganya, ila ni hela nyingi sana imepotea.
Twenzetu kwenye namba.
Pia.
Sasa twende kwenye namba.
Siwezi nikataja namba.
Speaker hizo.
Siwezi nikataja namba, lakini mtu ambaye wa studio, yani mtu wa studio anajua.
Makadirio.
Yaani akiona mtu hivi studio anajua kabisa kwamba hela imetoka na ni hela nyingi sana. Kwa siwezi nikaanza kusema eti kiasi kadhaa, mimi sinaga mambo hayo.
Jamani, ma feeling pesa hapa imetoka na ni pesa nyingi sana.
Yes, waelewe tu hivyo, na pesa imetoka na sio nyingi, yani ni pesa ambayo imetoka. Yaani mtu kaumia. Kwa ni hivyo.
Tumejipasua kama bei gani hapa? Chini chini.
Mimi siwezi nikasema wao ambao wanaosema hao sasa ni wenyewe na maisha yao, lakini siwezi nikasema. Unajua uzuri vitu vya studio vinajulikana bei yake. Ukiona speaker monitor ya Yamaha, mtu anajua bei ya Yamaha iko vipi. Mic ni kubwa sana hiyo. Mtu anajua mic bei yake hivyo. Setup ya studio mtu pia anakuwa anaangalia, anajua bei yake ni vipi.
Kwa
Kila kitu kiko wazi. Kila kitu kiko wazi. Mimi siwezi nikaanza kusema kutamba kama unavyotamba wengine. Ya nini sasa? Unamfaidisha nani? Fanya kazi watu wasikie basi.
sasa hivi kurekodi bei ya ngoma ni bei gani?
Mimi siwezi nikasema bei ya ngoma ni bei gani. Mapema mno. Mimi napenda kufanya kazi na kila mtu ambaye anajitafuta kwa sababu mimi mwenyewe nimeanzia chini. Sasa nikianza kusema nianze kuvimba eti kama ndugu yangu mmoja alivyosema kwamba tunarekodi kwa milioni kadhaa, mimi sina mambo hayo. Kuna muda lazima uweke utu pia mbele.
Kwa unataka kuniambia kwamba unasema studio zao zinarekodi kwa mamilioni, kumbe wanavimba, sio kweli? Kwa mujibu wako,
Kwa sijui wenyewe na protocol zao wanaofanya fanya kazi, lakini mimi siwezi nikasema narekodi kwa shilingi ngapi hapa.
wewe unaamini kuna studio sasa hivi Bongo zinazorekodi kufikia kiasi cha milioni?
Wapo.
Kwa nini useme sana vimba? Ni ukweli, mtu anazungumza ukweli.
Sasa unajua nini? Mimi nataka nifanye kazi na kila kijana ambaye ananiangalia sasa hivi. Simenielewa? Na kwenye maisha huwezi jua kesho atawani, kesho ambaye unamkataa na kuwa nani. Mimi mwenyewe kuna watu walinikataa, lakini sasa hivi na nao wananionea hata aibu.
Hao ambao sasa hivi ndo nasikia nimeambiwa kwamba umewapunguza kwenye studio hii hawakanyagi.
Nani?
Sikia ulivyohama huko, ni studio hii hutaki chawa. Wale waliotukataa sasa hivi wataki.
Mimi kusema za kweli, mimi sipendi unafiki. Mimi ukiwa mnafiki na kuacha.
Kwa kiwanda kitegemee nini?
Tumefungua na iti. Ni mwendo wa iti tu. Yaani mimi ninacho kwamba nataka niwaambie kwamba watu ambao tunafanya kitu kimoja kwenye muziki wawe makini sana na mimi. Yaani wawe makini, kama walikuwa wanasinzia basi wabidi waamke, wafanye kazi kwa sababu balaa nilokuwa nao ni zito. Mimi nataka baada ya mwezi mtukufu inshallah Mungu akijalia, nitalia mno. Yaani ngoma zitakuwa mtaani huko ni nyingi mno. Kwa wajiandae, yaani maproducer ambao wana hang, jiandae kutupa kiti.